Kwa majina naitwa Mercy Luhanga Mchechu, ni mkurugenzi wa shule za Rightway, lakini pia ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa Mine Foundation. Na leo hii asubuhi hii tumewaita hapa ili kuweza kutoa taarifa au habari kuhusu kongamano kubwa la walimu ambalo tumeliandaa. Litafanyika tarehe 15, Alhamisi ya tarehe 15 mwezi wa 12, itafanyikia pale Oasis, na mgeni rasmi wa kongamano hilo atakuwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki. Lengo kubwa la kongamano hili ni kukutanisha pamoja walimu wa shule za binafsi na shule za serikali ili tuweze kujadili hasa changamoto kubwa ambayo imetokea katika jamii yetu, changamoto ya ukatili dhidi ya watoto. Na kama mnavyofahamu, kumekuwa na matukio mbalimbali ya watoto, ukatili dhidi ya watoto, na shirika la Haki Elimu kwa mfano lilifanya utafiti, na katika utafiti ule ulifanyika mwaka 2020 ulikuwa unaangalia ukatili dhidi ya watoto mashuleni, na ikagundulika kwamba asilimia 87 ya watoto wameshaathirika na ukatili wa kimwili unaitwa yani hasa viboko mashuleni, lakini asilimia 17 ya watoto wanaosoma shule za serikali wameshakutwa kupatwa na ukatili wa kingono, na asilimia 14 ya watoto wanaosoma katika shule za binafsi na wenyewe wameripoti kuwa wameshafanyiwa ukatili wa kingono japo mara moja katika maisha yao. Na asilimia 34 ya watoto katika utafiti ule wa Haki Elimu ulionyesha kwamba wamepatwa na ukatili kisaikolojia. Sasa aidha wamegombezwa au wamefanywaje. Kwa hiyo utaona kwamba matukio haya ni mengi na mengine mengi nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mkiyaripoti. Kwa hiyo tutakapokaa pamoja walimu wa shule za primary na za sekondari wa kutoka shule za binafsi na shule za serikali, tutajaribu kujadili changamoto hii, lakini na zaidi kujaribu kuitafutia mwafaka wake, kujaribu kuangalia namna gani au mbinu gani tutumie ambazo zitasaidia kujaribu kupunguza hili tatizo linaloendelea kukua katika jamii yetu. Kwa hiyo hilo hasa ndio lengo. Na leo hii naomba kupitia nyinyi kuwahamasisha walimu na wadau wengine wote wa elimu ili waweze kushirikiana pamoja na sisi. Na katika kongamano hili sisi tumeshirikiana na wadau wetu wengi sana.
Sawa, nikizungumza kama mdau wa elimu kutoka shule za Rightway Schools, lakini pia kutoka Mine Foundation ambayo ni taasisi ambayo inahusiana na masuala ya watoto hasa upande wa boy child. Kwa hiyo tuna haya ya kusema kama alivyotangulia kiongozi wetu kuzungumza, Madam Mercy Mchechu. Mpango mzima ambao umetufanya mpaka siku ya leo tuko hapa ni kwa sababu ya Mwalimu Conference ambayo tunategemea kuifanya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Itafanyika Mbezi Beach, sehemu panaitwa Oasis Village and Club. Kwa hiyo ukifika tu Mbezi Beach, Mbezi Makonde, basi unaweza kuelekea eneo hilo, ni karibu sana na barabarani. Lakini kongamano hili linawahusu walimu wa shule za sekondari na shule za primary na walimu wowote ambao wanafanya kazi popote kwenye taasisi za kielimu ambazo wanahusiana na watoto moja kwa moja, kwa sababu lengo la conference hii ni kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia, kumjengea mtoto well-being au kutengeneza mtoto awe na balance kihisia ili aweze pia kupenda kusoma, lakini pia ahisi kwamba wanaomfundisha au wadau wote katika elimu wanamjali na kumtengenezea mazingira mazuri ya kusoma. Lakini pia kitu kingine katika conference hii tutajaribu kudiskasi kuhusiana na mbinu za kufundishia zinazoinua mawasiliano au uelewa wa wanafunzi, lakini bila kucompromise nidhamu ya wanafunzi mashuleni, kwa sababu moja kati ya sababu kubwa ambayo walimu wanahangaika nayo na wamekuwa wakizungumza mara nyingi maeneo mengi ni kwamba kiwango cha adhabu kipi kinachotosha kuweza kuwarekebisha watoto wetu bila kuweza kuathiri afya zao za akili. Kwa hiyo pia katika hili tutakuwa tuna wataalamu mbalimbali ambao wataweza kutusaidia, kutufundisha. Kwa tutakuwa na vipindi vizuri kabisa vya majadiliano ambayo yatakuwa ni bora ili kuweza kufikia lengo hili. Kitu kingine cha mwisho, niweze kuwasisitiza tena walimu. Sisi walimu tunakuwa kwa sababu tunaendelea kusoma, tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo fursa hii inaenda kumfungua mwalimu macho, inaenda kumuonyesha ulimwengu wa pili wa karne ya 21, namna ambavyo elimu inavyotakiwa kutolewa, Lakini pia namna ambavyo mwanafunzi anaweza akafundishwa kwa nyanja mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito kwa walimu wote wa primary na sekondari, wa shule za serikali na shule za binafsi waweze kuhudhuria katika conference hii. Namna ya kujisajili, utapata link ambayo utaiona hapo chini link, lakini pia kuna namba ya simu ambayo tutaitoa, utaona hapo chini ukisoma kwenye comment, ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye kujisajili. Karibuni sana ndugu walimu wote wa Kitanzania na wasio pia wa Kitanzania ambaye anafundisha kwenye shule za private na shule za government. Karibuni sana. Well, nilianza bila kujitambulisha. Mimi ninaitwa Joab Onesmo Ndanzi, ni mdau wa elimu kutoka shule za Rightway na Mind Foundation. Asanteni.